Rais Dr. John Magufuli ametoa msaada wa shilingi milioni 5, kiwanja pamoja na kumhamisha kwenye makazi yake binti Konsaluva Rungu mwenye ulemavu wa viungo, mkazi wa Ruvuma, ambaye wiki 2 zilizopita amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya Azam News kumuibua kwa kumwonyesha namna anavyoendesha maisha yake. Mawazo Mwaijengo ndiye alimuibua binti huyo na leo alikuwepo wakati akikabidhiwa msaada huo wa rais.
Ni wiki 2 zimepita tangu Azam TV irushe habari na uhusu changamoto za msichana Konsaluva Rungu mwenye ulemavu wa viungo na jinsi anavyokabiliana nazo. Leo milango imefunguka kwa binti Konsaluva Rungu baada ya Rais Magufuli kuona taarifa hiyo na kuamua kutoa msaada, ambapo ametoa fedha taslimu milioni 5, kiwanja na vile vile serikali ya mkoa wa Ruvuma kumpatia kibanda cha biashara na kumhamisha alipokuwa akiishi awali, kumpeleka nyumba nzuri yenye mahitaji yote.
Sasa sisi serikali tumeona ni vema wakahama eneo hili, wakahamia nyumba yenye umeme ili iwe rahisi Konsaluva kumrahisishia kazi mbalimbali anazozifanya ikiwemo hata mawasiliano ya simu. Umefunga mlango? Utaanza kupanda? Konsaluva, rais wetu ameguswa, amekupa zawadi hii ya shilingi fedha taslim shilingi milioni 5, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu nitaukabidhi leo fedha hizi. Amekukabidhi ili uweze kununua cherehani na baadaye iweze kukusaidia mambo mengine ya kujikimu na ya uzalishaji mali. Umesema unahitaji kuwa na duka na cherehani, basi fedha hii iwe ni kianzio, ununue cherehani, lakini vile vile ufungue duka na biashara nyingine ambayo wewe unaona itakufaa katika shughuli za uzalishaji mali.
Msaada huo umekabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambapo ametoa pongezi kwa chombo cha habari Azam TV kwa kuibua changamoto za Rungu.
Shukrani za kipekee kwa Azam Television. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya kumuibua Konsaluva na kumtangaza na yeye kumuona na Watanzania wengine kumuona. Watu wengi wameguswa. Tunawashukuru sana kwa Azam TV. Tunaomba muendelee na umoyo huo huo wa kuwatafuta watu wenye mahitaji kama hawa na kuwahabarisha jamii, na hasa kwako Mawazo Mwaijengo, kwani umejituma, umefanya kazi kubwa na serikali imemuona Konsaluva na imemfikia.
Licha ya furaha kubwa alionayo Rungu, amemwahidi rais kutomwangusha kwa kila alichokitoa.
Na kuahidi Rais Magufuli, nitafanya kadiri ambavyo umenielekeza na sitokuangusha, na nitaomba tena kaka Mawazo aje nitoe tena ili aone jinsi kazi nilivyokuwa nimeifanya, hela zake hazitaenda bure.
Taratibu maisha ya binti Konsaluva Rungu ambaye ni mlemavu wa viungo yanaelekea kupata mwanga na sasa kupata nafasi sasa na yeye kuishi kama binadamu wengine ambao wanaendelea kuishi wakiwa na viungo vyote baada ya msaada huu kutolewa na rais. Kutoka hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Songea.